Nataka wakazi wa Bungoma wajue asubuhi ya leo kwamba Mheshimiwa Allan Fwamba ana agenda nzuri sana kwa vijana wa jimbo hili la Bungoma, haswa Gen Z, na kuomba pia wewe vile vile ndugu yangu, kura yako toa kule Lugari ulete hapa Bungoma ili umpigie Mheshimiwa Allan Fwamba
Ndairusha kule Kakamega. Ehe.
Kidemokrasia.
kura aweze kuwa gavana.
Haya. Eh.
Niseme jambo la pili kwamba maswala ya elimu ni mstari mbele vile vile kwa Mheshimiwa Allan Fwamba.
Naam.
Nimesema kuwa amekuwa akisaidia watoto wengi sana kule Bumula, hapa Bungoma amesaidia, na Januari hii tuna mpango ya kwamba at least wale watoto ambao wanasoma shule za kutwa, day schools, tuna mpango wa kulipia karo kwa wale ambao hawajiwezi.
Ndio hizo.
Tutatembea shule kwa shule, tuongee na yule mwalimu mkuu wa shule hiyo.
Hiyo program itaanza lini?
Hii programu inaanza mwezi wa pili. Tuna hiyo programu mwezi wa pili
Yazinduliwa,
Unajua
yazinduliwa,
yazinduliwa.
studio ina rekodi.
na sisi tutakuwa tunalipia wale ambao hawajiwezi, wale wachache ambao tunaweza. Hatuko kwenye kiti sasa hivi, wale wachache ambao tutaweza kulipia, tutaonyesha kwamba tumelipa karo yao na watoto wako darasani.
Eh. Watu wako keen, wanasubiria.
Fwamba, agenda ya tatu.
Ajenda ya tatu ni kweli, ajenda ya tatu, mambo ya uongozi wa 2027 hapa Bungoma.
Mm.
Nauliza wakazi wa jimbo la Bungoma, haswa vijana wetu.
Mm.
Naona wana mihemuko wakiona watu wanakimbia na ndege hapa hewani. Nataka niseme kuwa let us not allow leaders who have questionable characters to come into leadership in 2027. Nikisema hivyo mnawajua. Sitaki kuwataja majina. Kuna viongozi hapa Bungoma, hata nataka leo iwe hewani hii, kwamba watu wa Bungoma wasiruhusu viongozi ambao wana maadili maovu, maadili mabaya kuchukua jimbo la Bungoma waweze kuharibu rasilimali za watu wa Bungoma. Hawa viongozi ambao wameshindwa kumanage pesa za ustawishaji wa maeneo bunge yao wasipewe fursa ya kuongoza jimbo la Bungoma kwa jina la gavana. Hatutaki kuwa na viongozi ambao ni wanapotovu ya nidhamu, wale ambao wamefuja mali ya umma. Na nyinyi mnajua kuna wale ambao wanataka kuja kufanya revenge hapa Bungoma, wale ambao juzi tuliona serikali iliangusha majengo yao hapa Bungoma.